Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Kutoka somo la kwanza tunasikia habari za Yusufu akiuzwa Misri na ndugu zake. Ndugu zangu, huyu Yusufu alikuwa na vipaji vingi. Alikuwa na uwezo wa kutabiri ndoto, alipendwa na baba yake. Sasa ndugu zake wanamuona kama tishio, wanatafuta kila mbinu ya kumwangamiza kwa sababu hawapo tayari, yani wivu unawakamata, hawapo tayari kushirikiana na Yusufu. Wanaamua kutafuta namna mbinu ya kumuua, lakini Mungu alivyo mwema anamtumia Reubeni. Reubeni ndiye anayemsaidia. Unajua ndio hivyo ilivyo kwenye dunia, lazima huwezi kuchukiwa na kila mtu. Kuna mmoja tu atajitokeza tu kukusaidia. Reubeni ndio anayetoa wazo kwamba tusimue, tumtupe tu kwenye birika ambalo halina maji, akijua kwamba atakuja kumuokoa baadaye. Tumshukuru Mungu kwa watu kama hawa katika maisha yetu. Katika somo la Injili, Yesu anajifananisha pia, anataka kufanana na Yusufu kwa namna fulani. Yeye pia alionewa wivu na Mafarisayo, lakini yeye anajiita jiwe kuu la msingi. Kumbuka Yusufu alipouzwa Misri, alienda akafika kule na Farao akamfanya mtu mkubwa sana. Hata hawa ndugu zake hawa wakaenda wakapiga magoti mbele ya Yusufu na nini kwenda kuomba chakula na msaada huko. Na Yesu anajiita jiwe kuu la msingi kwa sababu Mafarisayo wanani wanamkataa, lakini katika utawala wake huko mbinguni watamkuta tu ameketi na anasujudiwa na kila tawala. Hapo ndio watajua kwamba hili ndio jiwe kuu la msingi au jiwe kuu la pembeni. Ndugu zangu wapendwa, kwenye masomo haya tunajifunza mambo makuu sana. Cha kwanza, tuanze kwanza kosa la Israeli au yule Yakobo, kumpenda mtoto wazi wazi na watoto wengine kufahamu. Hili ni kosa kwa mlezi yoyote. Uwe makini unapolea, usimpendelee mtoto wazi wazi. Unaweza kutengeneza chuki katikati ya watoto, wakamchukia mmoja. Kuna wengine sasa hivi ni watu wazima hawapendani, lakini ukitrace nyuma utajua kwamba mama alikuwa amempendelea mmoja zaidi. Mwingine anasema, huyu si alikuwa ni kipochi cha mama. Nenda sasa, amekufa sasa. Kamtafute sasa. Kuna wengine hawaongei kwa sababu ya wazazi walionyesha upendeleo kwa mmoja. Kwa hiyo ukiwa kama mlezi, jitahidi sana usiache chuki kati ya watoto wako kwa kuonyesha upendeleo wa wazi wazi. Jaribu kubalance watoto wako, uonyeshe kwamba unawapenda wote. Lakini kitu kingine, wivu, kushindwa kushirikiana na wenzetu kwa sababu ya kushindwa, yani hatuko tayari kukiri vipaji vyao. Tunapambana nao, tunaona kama ni tishio katika maisha yetu. Tuangalie, unajua kuna watu wengine huwezi kushindana nao, yani vipaji ambavyo Mungu ameweka kwenye maisha yao huwezi kamwe kushindana nao. Vipokee, pokea vipaji vyao, mshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo jitahidi siku zote, usiogope kushirikiana na mtu. Na wale wangeshirikiana na Yusufu wangenyanyuliwa sana, lakini hawakuwa tayari. Lakini basi ujue unapompiga mtu mwema teke, wanasema unamuongezea mwendo. Yaani huyu unayemdharau, huyu ambaye hutaki kushirikiana naye, unatafuta mbinu za kumaliza, utashangaa Mungu atamweka sehemu ambayo baadaye utakuja kuaibika. Kwa hiyo kuna wengine tumewaona wakizaliwa kwa macho yetu, wamekuwa na vipaji hata vikubwa kuliko sisi. Tusiogope kushirikiana nao. Kwani tuna wasiwasi? Unafikia mahali paka unatungia mtu Beelzebul, wewe mkuu wa pepo. Ama Farisayo walishindwa kumpokea Yesu. Na sisi tusikubali, ndugu zangu, kuwa kama Farisayo. Tuanze kuwatungia watu majina kwa sababu ya maendeleo yao. Usishindwe kusema Mungu asante kwa sababu ya baraka ulizowapa. Badala yake tunawapiga vita, tunashindwa yani hata kujiunga nao kabisa kabisa. Kwa hiyo tambua kila mmoja ana kipaji. Kila mmoja Mungu amempa karama yake. Shirikiana nayo. Ni maua tofauti tofauti, yakichanganywa sehemu moja yakawa kama bando fulani hivi, huwa anavutia sana. Kwa hiyo tusitake tu waua wengine ili sisi tusimame. Yaani hatutaweza. Tutajikuta kwenye aibu. Mwishoni tutakuja kushindwa hata kuwasalimia ndugu zetu. Na ukiwa kama kiongozi, kaa na wale wadogo ambao wana vipaji kuliko wewe, shirikiana nao, watakunyanyua sana. Wala usio na wasiwasi, usiogope. Yaani hauwezi kuwa kiongozi ujue kila kitu. Na wengine ni sio viongozi lakini wadogo, lakini wana uwezo, Mungu amewapa baraka. Basi ndugu zangu, tuwe na dhana ya kupongeza wenzetu, dhana ya kushirikiana katika vipaji vyao. Tutamtukuza Mungu sisi wote na tutajikuta hata tuna aibu baadaye. Nakutakia siku njema.